Sisi tumeweza kutengeneza furaha ndani ya Simba.
Ile mechi ile ya kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
Ya KMC hapo. Na Yanga.
Mashabiki wakaenjoy sana football.
Washabiki wakaenjoy na sisi tukapata kombe, na Ahmed Ally ndo mara ya kwanza anashika kombe
Toka ingie.
toka ingie Simba. Kwa hiyo Yanga wanafanikiwa mambo mengi, unamkuta engineer zile kozi nyingi za kafu za nini zile seminar anakuwepo, tunamuona FIFA wapi kafu tunamuona. Sasa hata Train Again kwa tunamuona kila siku, tunamuona pale ndege anaenda hivi anaenda hivi. Kwa hiyo Train Again ana muhimu sana mkubwa ndani ya Simba. Sana sana sana. Huyu Train Again mimi sikutaka aachwe mbali na maana Train Again bado ni kiongozi. Huyu Train Again ukimwangalia sana hawajachana sana mbali na engineer.
Mchungaji, kwa hiyo bwana, shida ilipofikia mpaka sasa hivi kibao kinaonekana kimemgeukia tajiri Mohamed Dewji. Shida tena sio Mangungu, shida sio wachezaji, shida sio nini tena.
Yaani kuna vitu inabidi vya kuji unalazimisha, kuna watu hawataki kulazimisha ubongo ufanye kazi, vya kujifikirisha. Yule kwanza alijiuzuru ilikuwa chini ya Mo. Umeelewa? Alivyojiuzuru chini ya Mo.
Kwamba wale viongozi wa Simba wote ambao wamekwisha ingia na kutoka wote walikuwa chini ya Mo.
Chini ya Mo. Sio umeelewa mpaka hapo? Sasa mtu ambaye anaonekana kidogo labda anaangalau labda akiwa kwenye bodi alikuwa Train Again, kwa sababu ndio inaonekana kidogo ndio alikuwa na mafanikio ndani ya Simba.
Ndio aliyemleta Mpanzu.
Ya, hao ndio inaonekana Train Again ndio alikuwa na mafanikio na Babra. Ila hao waliopita sasa hivi wengi hao wamefeli.
Kwamba enzi za Tragen mpaka anamleta mtu kama Eli na wachezaji wengine, kwamba alikuwa na ile nguvu ya kubisha hodi ofisini kwa Boss Mo mara kwa mara na kuchukua pesa kwa ajili ya maendeleo ya timu.
Alafu na wasiwasi yule hata hela yake alikuwa anatoa. Try again.
Yuko mwanamama pale Zubeda.
Yule si mfanyakazi tu.
Zubeda Sakuru CEO.
Mfanyakazi. Yaani huyu Train Again mimi sikutaka aachwe mbali na maana Train Again bado ni kiongozi. Huyu Train Again ukimwangalia sana hawajachana sana mbali na engineer. Zile harakati unaona hata mikutano mingi ulikuwa unaiona ya CAF kwa anaenda. Tokea toke sasa hivi nani anaenda kwenye mkutano wa CAF? Nani anamuitaita? Yule ana kitu kule. Na alikuwa anaonekana ana kitu Train Again. Kwa hiyo walivyomtoa katika ile hali ya bodi, Simba ikazidi kudrop zaidi. Sio unaelewa? Ikazidi kudrop hata mahusiano na sio kama mwanzoni. Kwa hiyo Train Again ni mtu ambaye ndani ya Simba ana umuhimu
Sasa mchungaji, maswali ni mengi, Trageni ana muhimu sawa ndani ya Simba, maswali ni mengi.
kubwa tu.
Kwani mpaka sasa hakuna mchezaji aliyesajiliwa kwenye dirisha dogo hili?
Kumbe sasa hizi hujaelewa ninachoeleza kumbe.
Mimi cha kuelewa.
Kuna yule kutoka Mbeya City yule. Sio kuja kwa majaribio.
Anaitwa Baraka Mwangosi.
Wanaweza kuja kwa majaribio unajua hajamsajili. Kuna wachezaji anataka kusajiliwa na yeye mchezaji anayesajiliwa ni hana timu, yuko huru. Anaitwa Dau, Sudau. Umeona bana? Yaani mchezaji ambaye yuko.
Chuma kipe kinachoingia Msimbazi hakina timu.
Sasa unamuona hata mtu yote anamsifia.
Haja trend.
Utatendi vipi? Kwa sababu watu washajua shida sio wachezaji kuja.
Kwani dili la Okello lilifeli feliji?
Ndio hayo mambo kujiuliza imeshindwa vipi. Na hatujaanza kushindwa leo. Ni mara nyingi tu. Okello ni mtu wa karibu wa sita ambao tumeshindwa. Alafu mbaya zaidi kuna watu wanawatoa wachezaji wazuri ndani ya Simba. Simba inataka kustawi wanatolewa.
Mohamed Hussein akabaki Anthony Mligo.
Bwana, kama ulikuwepo. Ukuta wa Yeriko.
Shemalon Fondo.
Kuwadhibitishia mnamuona yuko the Lion ya Cameroon. Mavambo. Striker yule bonge. Aliondoka hapo.
Taarifa za Steven Desse Mukwala kutolewa kwa mkopo imekuwaje?
Ndio hayo ninayokuambia. Yaani si watu, kuna watu Simba inataka kustawi, kuna watu wanataka kuumiza. Kwa hiyo kuna matatizo mengi sana ndani ya Simba. Sasa kwa kuangalia ile nani ya kuanzia juu mpaka chini. Kuna watu pale wanaenda kwa sababu mfumo hauko vizuri, lakini sio wabaya. Kama mfumo uko sawa kwa sasa hivi. Kama Try naye kwambia. Try ukimweka sehemu yoyote ni mtu ambaye vile vile ana mahusiano na watu wa CAF, FIFA.
Hata mikutano mingi, hata kozi nyingi umeona ameenda.
Tunaona picha zile.
Unaona zile picha ameenda. Sasa baada ya kutoka pale nani mwingine anaweza kaenda? Yanga wanafanikiwa mambo mengi, unamkuta engineer zile kozi nyingi za kafu za nini zile seminar anakuwepo. Tunamuona FIFA wapi kafu tunamuona. Sasa hata Train Again kwa tunamuona. Kila siku tunamuona pale ndege anaenda hivi anaenda hivi. Kwa hiyo Train Again ana muhimu sana mkubwa ndani ya Simba. Sana sana sana.
Arudi kwa hiyo.
Sijui wenyewe, lakini nimeona ni mtu ambaye akipata na watu hata Simba inafanya vitu vizuri sana. Bado hujanielewa.
Kuna ukweli kwamba kwa sasa hivi ndani ya Simba kwamba maelezo ndio yamekuwa mengi kuliko vitendo.
Exactly. Kwamba maelezo yanakuwa mengi kuliko kile kinachoonekana.
Mikutano mingi,
Na vile ukishaona sehemu kuna mikutano mingi hamna maendeleo.
yani vikao vya mara kwa mara.
Si baadaye mtasemana wenyewe kwa wenyewe. Watu wenye mipango.
Vikao vingi mwisho majungu.
Watu wenye mipango labda kwa mwaka, kwa mwezi unakutana mara moja tu. Kila mtu anafanya jukumu lake bwana, kila mtu anafanya jukumu lake. Basi imesha. Ukiona mnakutana Jumatatu, mnakutana tena Jumatatu. Meeting zikishaanza kuwa nyingi, mjue hearing nazo haziko mbali. Kwa sababu gani? Inaonekana kwamba kuna watu hawako sawa, ndio maana vikao vinakuwa vingi. Sielewa? Na vikao vikiwa vingi zaidi ndio vinazidi kuharibu kitu chochote kile. Watu wanapenda majukumu ya mwaka. Kuna taasisi wanakutana kwa mwaka mara hizi mara mbili tu.
Tuangalie ili kombe la Mapinduzi ambalo umezungumzia, karibu misimu minne, karibu misimu minne imepita Simba bila kombe lolote, na endapo mngelitoa ile kombe la Mapinduzi kuna namna lingeongeza kitu au lingeamsha, maana wanasema unaposhinda chochote kuna namna unakuwa umejiongezea. Labda timu labda haikuwa tayari
Ngoja nikueleze kitu. Washabiki tukaamua sisi tutengeneze dabi yetu. Na wana Simba wakapata furaha kwa kupitia mashabiki. Bado hujanielewa. Washabiki wa Simba wakaamua kutengeneza na Yanga wakatengeneza dabi yao. Tukacheza na wana Simba wakapata raha na Ahmed Ally alinunua kombe juu. Sisi tumeweza kutengeneza furaha ndani ya Simba.
ile mechi ile kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, mashabiki wakaenjoy sana football
Ya KMC hapo. Ya Yanga. Washabiki wakaenjoy na sisi tukapata kombe na Ahmed Ally ndo mara ya kwanza anashika kombe
toka ingie,
toka ingie Simba. Kwa hiyo ina maana kwamba
ananyanyua kombe kwenye mechi ya mashabiki.
na ndio furaha ambayo tumeipata peke yake. Washabiki wamechoka mpaka wakaamua tutengeneze mashindano yetu ili mradi Simba afurahi. Na wana Simba wakafurahi kwa kupitia kombe lile.
Hiyo point nilikuwa nimeisahau. Yaani Ahmed Ally toka aingie Simba, kombe pekee ambalo kanyanyua kwenye maisha yake ni ile la siku ile pale KMC kati ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Na ndio furaha ambayo tuliipata wana Simba. Siku ile zile ilifikia tu tuliona kama mechi ya kubwa. Watu walivyofurahi uwanjani pale.
Uwanja ulijaa.
Sasa na furaha ile iliyokuwepo pale. Na tulikimbia uwanjani pale, tumenyanyua kombe juu. Maana yake nini? Watu washaona huko mmeshindwa, ngoja watengeneze mashindano yao ili wafurahi.
Kwa hiyo mashabiki mkawaonyesha paka sini ya timu wachezaji.
Sio maana yake? Tulionyesha aina ya ulinzi ulikuwa mkali, kwenye vyumba huendi. Hata mimi nivaa vile vizibao vile. Upiti. Kwa nini Simba asishinde? Pale ndo tuwapa kielelezo kwamba sisi washabiki tunajua kila kitu na tunaweza. Kwa maana tunazozungumza sisi, shida tunazozungumza sisi wanatudharau. Kwanza nifikia hatua kwambia huyu nani kwanza? Kwanza huyu nani? Kwanza kama nani? Yeye nani? Kwenye tawi nani?
Viongozi.
Kama kwenye tawi yeye nani? Yaani na mambo ya zamani. Mambo ya long time sana.
Yani kusikilizwa mpaka ujulikane wewe ni nani.
Ndio narudia hapo kwamba anayezungumza ni nani? Huyu ni nani? Huyu anazungumza kwenye tawi kama nani? Mambo ya long time ndio ambayo engineer alikataa, akarudisha mambo ya kisasa kuwa na mainfluencer wanaomzunguka.
Wamechukua kombe la Mapinduzi juu.
Sio mapinduzi tu. Mpaka Yanga kuna watu wamemzunguka. Kwanza ukimgusa engineer, hawa kwanza wao unakutana nao nje huko. Ndio mainfluencer wa Yanga. Wale ndio wanamgadi wale. Jambo zuri la Yanga hata baya linapambwa na wale mainfluencer walioko nje. Simba huko yule kazungumza vile, yule kazungumza vile, yule kazungumza vile, yule. Yanga unit ni hii ni moja. Safari hii tunampamba Pacome. Leo tunaenda kuchomekea, wote tunaenda kuchomekea.
Twende tiba nini sasa kwa Simba mpaka hapa mlipofikia? Manake na sisi tusiwe watu wa kuongea, tumake maneno mengi.
Nakuja. Na mimi nakuja hapo. Leo tupake nywele, dawa, wanapaka dawa wanaenda.
Yanga hao.
Yanga hao. Leo tukutane Jangwani, wanaenda wanakutana.
Supu.
Leo tunywe supu, wanakunywa supu. Sisi kila mtu mmoja yuko kule, mmoja yuko kule, mmoja yuko kule, huyu anatukana, huyu anaponda, huyu anasema ukweli, huyu anasema uongo. Yaani kwa hiyo hakuna nani yoyote ya kuunganisha watu.
Combination hii.
Hakuna. Ndio kile kigezo cha kusema nakuja kugombea uongozi wa Simba, sababu ilikuwa ndio hiyo. Kuunganisha watu.
Wewe hapo mchungaji kutaka wenyekiti.
Sababu kubwa ndio kuunganisha watu.
Wanachama kuwaunganisha wao kitu hiki. Ndio yale nikakuuliza. Kuna watu ndio wale wanaokuambia kwamba ukifilisika, anasema filisika mali lakini usifilisike akili. Yaani mtu anategemea kwamba mtu fulani ndo anaweza, kwa sababu huyu mtu wa design hiyo kafilisika akili. Yaani anategemea vitu vinavyoonekana ila haangalii mradi ambao uko ndani ya kichwa cha mtu. Hiyo nimezungumza vitu vizito sana ndugu yangu. Bado hujanielewa hapo. Kuna mtu ukimuona ana miradi, ana viwanda kwenye kichwani mwake. Alafu kuna mtu mwingine yeye anapenda kuona vitu vilivyoko pale. Sasa watu wa design hiyo ndio mawazo, ndio mwalimu alikuwa anasema zamani, mtu wa design hiyo kafilisika kiakili. Sisi tumebeba viwanda humu. Tumebeba utajiri humu. Tumebeba kuongoza watu humu. Tumebeba taasisi kubwa iwe na mafanikio humu. Na kuna mtu mwingine unamkuta ni msomi, kavaa suti yake na nini, lakini ni mtu wa vitu, kuona vitu vile.
Haya, sawa, mimi nakuelewa. Muda wetu pia unatuishia. Nini kifanyike?
Cha kufanya kama nilivyosema, Simba tuanze moja.
Haya, mnaanzia wapi? Maana na mtu mwingine ambaye yuko huku wako asikie kwamba wewe unatamani muanzie wapi.
Tuone mwekezaji wapya.
Atoke Mo Dewji.
Hivi unajua kwamba vitu vina expire. Kama vitu vina expire, binadamu waga nani expire unajua? Watu hawajajua.
Kwamba mtu akiwa muda mrefu.
Unaona expire wanakuja watu wengine. Gaddafi walimuuliza, alisema hivi, mimi nasema nitoke kwa sababu gani? Anasema kukaa muda mrefu. Hakuangalia mambo aliyofanya. Kama Gaddafi si watu walikuwa wanaoa watu wa mahari bure, sio na kanyumba bure, maji bure. Ila kwa akasema si hatukutaki kwa sababu umekaa muda mrefu. Full stop. Kwa hiyo inafikia hatua una expire. Watu wanataka uje na kitu kipya. Kitu kipya vipi? Mwekezaji mpya aje kuiongoza Simba. Mwekezaji akija mpya ndani ya Simba, Simba itakaa sawa.